Utulivu ulishuhudiwa nje ya mahakama ya Nakuru wakati Maina Njenga alifika mbele ya jaji Kibyelion Kipkurui. Njenga alikana mashtaka 7 yaliyowasilishwa mbele yake.
If the accused person was to take plea as proposed in a separate file bearing the same transactions, the same offenses, the same particulars, would that amount to the infringement of his right? And Article 50. Number two, would that amount to a double jeopardy?
Mahakama imemzuia Njenga kuzungumza na wanahabari kuhusiana na masaibu yake.
Presented himself to court last week.
Martha Karua ambaye ni mmoja wa mawakili anasema mashtaka dhidi ya mteja wake yana msukumo wa kisiasa.
These charges are politically motivated for the sole intention of curtailing his political and civil rights, especially the right to self-expression, association and assembly, and also intended to stop him from mobilizing his political base like every other politician does.
Kwa upande wake, wakili Ndegwa Njiru ameipinga koti akisema haiwezi kutoa mwelekeo kwa mashtaka ambayo hayakusomwa, swala ambalo lililazimisha koti kurudia mashtaka.
As this case, having been withdrawn, ceases to exist. Consequent, I allow the application as prayed and mark this matter as withdrawn under section 87A of the CPC, and the accused is accordingly discharged.
So I'm making an application that you set aside that order of discharge on the basis that a discharge cannot arise where the court is not seized or is not in possession of the charge, and where the charge has not been read out to the accused person, to avert the mischief that the DCI wants to perpetrate as against the accused person.
Yes. Yes.
Viongozi wa Azimio walifika mahakamani akiwemo katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni. Vilevile vurugu ilishuhudiwa jijini Nakuru huku wafuasi wa Njenga wakitaka kujua alipopelekwa baada ya hukumu yake. Mumbi wa Mbogo, Runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.